Mtazamaji, karibu tena kwenye Kimasomaso. Leo tunajadili utasa kwa wanaume ama ugumba kwa wanaume ukipenda, na tunaangalia maadili ya Kiafrika, mbinu za Kiafrika za kutatua utasa na vile vile za kileo. Kwanza tupate la kujuzwa. Moja kati ya ndoa sita duniani inakumbwa na tatizo la utasa. Takriban asilimia 50 ya wanaume wana idadi ya chini ya mbegu kama tatizo kuu. Asilimia 15 hadi 20 ya wanandoa wana uwezo wa kupata watoto. Wanaume wafikapo umri wa miaka 55, nguvu za kizazi hudidimia. Viwango vya juu Afrika viko nchini Gabon, Tanzania na Uhabeshi. Ripoti ya WHO, shirika la afya duniani, mwaka 2015 iliarifu. Baadhi ya sababu zinazosababisha utasa kwa wanaume ni pamoja na saratani, upasuaji wa awali kama vasectomy ama wa mfuko wa mbegu na kadhalika, joto zaidi katika mfuko wa mbegu, dawa zenye sumu, uzito kupita kiasi ambazo hutatiza homoni za kuzalisha mbegu, msongo wa mawazo, uvutaji sigara na unywaji pombe pamoja na sababu zinginezo. Kuna maswali hapo ambayo alikuwa ametoka kule daktari. La kwanza, kuna mtu alitaka kujua sababu haswa za utasa kwa wanaume.
Sababu za utasa kwa wanaume ziko tofauti, vile ambavyo tulikuwa tumezungumzia hapo awali. Unaweza ukazaliwa hivyo kwamba huwezi kutoa mbegu za kiume, unakuta zile mirija za ambazo zinapitisha mbegu zimefungika au hazipo. Alafu kunaweza kukawa na shida zingine ambazo ni ambazo tunaita genetic, au unaweza kuwa na shida ambazo tunaita hormonal, kwamba zile hormones ambazo za kiume hazitoshi. Ikiwa hormones za kiume hazitoshi, mwili wako huwezi kutengeneza zile mbegu za kiume. Alafu sababu zingine ni zile ambazo tunaweza tukazipata kama magonjwa tofauti, magonjwa kama kisonono, kaswende, magonjwa ambayo yanaitwa kama mumps, especially ukipata hiyo mumps ukiwa mtu mzima, huwa inaharibu kabisa ile factory ya mbegu.
Naam. Ya mbegu.
Kuvuta sigara ni kitu ambacho kinadhuru sana mbegu, kwa maana kwenye ule moshi wa sigara kuna sumu kama 3,000 na hizo kama 3,000
Sumu 3,000.
Kwenye moshi wa sigara.
kwenye moshi wa sigara. Na hizo na huo moshi huo unadhuru kabisa mbegu za kiume. Alafu vile ambavyo tulikuwa nimeguzia hapo awali, kuna kazi fulani ambazo tukifanya uwezekano wa kutoa zile mbegu huwa unarudi chini. Lakini kuna visa vingine ambavyo kila kitu kiko sawa, lakini unakuta zile mbegu haziko kabisa.
Naam.
Hata tukifanya kile kipimo kuangalia kama kuna mbegu unakuta haziko. Sasa hapo nafikiri ndio kulikuwa na swali fulani, ikiwa kuna shida kama hiyo tunaweza tukasaidia kivipi?
Naam. Naam.
Alafu pia hela ni ngapi?
Hela ni ngapi? Kitu cha kwanza, ikiwa mwanaume na mwanamke wanaishi pamoja na wanapanga kupata watoto, ikiwa wanafanya ngono kila wiki, kwa mfano kwa mara mbili au mara tatu au mara nne kwa wiki, na ikiwa mwaka mmoja umepita na hawajawahi kufanikiwa na mwanamke hajashika mimba, hiyo tunaita kwamba ni utasa wa kimsingi, primary infertility.
Naam. Naam.
Kwa maana baadaye kuna utasa wa kiupili, secondary infertility, ambapo mwanamke ameshawahi kupata mimba au amezaa, lakini sasa wanajaribu kupata mimba ya pili, wanakosa.
Naam. Wanakosa.
Sasa hapo kuna shida tofauti. Kitu cha kwanza kabla hatujafikiria vile ambavyo tunaweza kuwasaidia ni waje wache waje kwa daktari, tutaongea nao, alafu tutafanya vipimo kadhaa. Kwa wanaume kipimo ni kimoja tu cha muhimu, na hicho ni kutoa nini mbegu zako tuziangalie. Sasa tukiangalia kwenye zile mbegu kuna vitu tofauti ambavyo tunaangalia. Tunaangalia kile kipimo cha zile mbegu ziko ngapi. Tunaangalia vile zile mbegu zinafanya nini, zinatembea.
Zatembea.
Tunaangalia ule uzuri wa zile mbegu pia. Kwa maana vyote hivi kiwiliwili, vyote hivi ni vya maana sana kwa kusaidia
Kiwiliwili.
Grade yake yani. Kwa hivyo kuna mbegu zingine za grade yani yake iko juu, zingine grade yake iko chini.
grade yake. Nyingine huwa zimeharibika kabisa, zimeburugika.
Zimevurugika.
Kwa maana kwa mbegu inatakiwa iwe na kichwa, iwe pamoja na mkia.
Mwili na mkia.
Mwili na mkia. Sasa ikiwa kile kichwa hakifanyi kazi vizuri ama hakijaundika vizuri, kutakuwa na shida baadaye.
Naam, naam.
Sasa ikiwa kuna shida kama hizo, tunaweza tukachambua zile mbegu ambazo ziko nzuri, tuzitumie kwa IVF ile ambapo tunafanya kwenye nini, kwenye mahabara.
Aha. Naam.
Tunachukua mayai kutoka kwa mwanamke, tunachukua mbegu kutoka kwa mwanamume, tunazalisha yale mayai kwenye mahabara, alafu baadaye tunarudisha ile ambayo inaitwa embryo kwenye nyumba ya mtoto, nyumba ya mama.
Nyumba ya mama. Na je, ikiwa mbegu zote zimevurugika, hamna cha kudondoa?
Sasa hapo sasa ndio inakuwa shida. Kwa maana kwa wakati mwingine unaweza ukapata kwamba kuna mbegu moja tu au mbili, na zile mbegu hata hazitembei. Sasa hapo ndio tunawashauri, tunawacounsel. Kulikuwa na swali kuhusu
Ushauri.
Ushauri.
tunawashauri kivipi? Nafikiri kitu cha muhimu ni kuambia ukweli kwamba hapa sio mambo sio mazuri sana, na kuna njia fulani ambazo mnaweza mkasaidika.
Mnaweza tumia.
Na hizo njia, ikiwa mwanamume hatoi mbegu kabisa, anaweza akatumia mbegu za mume mwingine. Anaweza akatumia mbegu za mume mwingine.
Na hapo ndipo kizungumkuti kinapokuja.
Naam, kitu kinakujia hapo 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 kwa Kadzo.
Maana mimi
Daktari, kabla ya hicho kizungumkuti, je, matatizo haya yote yana suluhu ama kuna yale huwa mnasema hapa tumefika mwisho?
Nafikiri mengi tuna suluhu. Nafikiri asilimia 95 tuna suluhu.
Ni lipi na lipi na lipi huwa hamwezi kutatua? Yaani ikiwa hapo mnamwambia tafuta nje.
Kuna kama hiyo, ikiwa hatakuwa na mbegu kabisa, tunamwambia okay, ikiwa hakuna mbegu tunaweza tukatumia mbegu za mtu mwingine, na hata kama kuna shida hizo za genetics ambazo nimezungumzia hapo awali, tukipata embryo tunaweza tukachambua tuone ni embryo gani ambayo ni nzuri ambayo tunaweza tukarudisha kwenye nyumba ya mtoto.
Naam. Na je, ikiwa pengine viwiliwili vya zile mbegu ndo haviridhishi, kuna dawa ya kuvifanya vije vizuri, vitengenezeke?
Ndio. Kuna madawa tunaweza tukatumia, na pia kuna vyakula fulani pia kama malenge kwa mfano, zile mbegu za
Naam.
malenge mazuri,
malenge mazuri yanasaidia.
Jamaa kuleni malenge eh?
miogo kule kwetu pwani ninakotoka na huyu mama Kadzo, yasemekana miogo pia
Naam.
Pia miogo inasaidia kwa maana tukiangalia kama nchi kama za Nigeria,
mizuri, sijui mwasemaje?
Naam.
wanawake wanapata mimba sana.
Kwa sababu ya wanaume kutumia mhogo.
Wanatumia au wanakula miogo.
Na maji ya madafu.
Hayo sina uhakika, lakini ikiwa kule coast yanasafisha.
Maji ya madafu yanasafisha figo sana na nafikiri kwa
Yeah.
Kadzo atatuelezea zaidi. Naam. Kuhusiana na maji ya madafu.
lakini kitu ambacho nilikuwa nataka kumuuliza, je, kuna uwezekano ya kwamba kukosa ufahamu kwa wanandoa kwa zile siku ambazo mwanamke anaweza kupata mimba, ovulation kwa lugha ya mkopo, na pengine huyu bwana ni mtu wa safari safari, kila akija anakosa zile tarehe za hiyo, ikasababisha kwamba ionekane ni kwamba kwa sababu amekosa mtoto, ikasababisha kwamba ionekane ni kama ambaye yeye ni gumba ama mwanamke ni tasa.
Ukumba. Inawezekana. Kwa maana nina visa vingi tu unakuta wako kwenye ndoa, lakini mwanamume anafanya kazi sehemu nyingine ya Kenya ama anafanya kazi Ulaya. Kwa hivyo hawakutani kimapenzi, ama wakikutana kimapenzi unakuta ni wakati ambao haufai.
Na wakati usio haufai.
Kwa hivyo pia inawezekana, lakini ikiwa hata kama ni hivyo, ikiwa wameishi kama mwaka mmoja na wanajaribu kupata mimba na haijawezekana, ndio tunawaambia kitu cha kwanza, tafadhali nenda tupime. Wacha tupime hizo mbegu kwanza.
Hiyo inaweza tatiza wanandoa kwa muda kama gani hivi kwa kukadiria? Hiyo kwamba tarehe za kosana kosana.
Hiyo inategemea sana.
Yeah, inategemea kwa sababu ukikosa ule muda basi imeenda
Basi imeenda.
Basi la kuacha lile,
basi nakuacha bwana.
Inakuacha.
wangoja gari jingine. Aha, ama uende na tuktuk.
Mwezi mwingine ukifika hauko vile vile inafanyika
Aha. Naam, Kadzo, watu wamechambua sana mpaka maswali yametoka wakapinga kabisa hii mbinu yako
ya kuruka.
ya kumruka.
Hii mbinu hata mimi naipinga.
Mmoja ameuliza swali, utamfanyaje eti kuna uwezekano gani na uhakika kwamba huyu mtoto atatolewa akiwa amefanana na bwanako, maana umemruka mara tatu, ama ni ushirikina?
Mwapingana na mimi lakini mwisho mtaufika kilele.
Ehe.
Nimekwambia miaka ya babu yangu sio miaka ya sasa.
Ehe.
Sasa ilikuwa ni uchawi ama nini?
Wakati huo, nyamaza mwanangu nikupoze uji.
Eh.
Wakati huo babangu school fees zake zilikuwa ni kipeto gunia moja la mahindi yuasoma tamu nzima.
Eh.
Yafanye sasa upelekwe jela.
Ehe.
Ule wakati, na ninakwambia vizuri sana, yule mama wa mtoto wa kiume alikaa na mkaza mwanawe. Na hili jambo lilikuwa la watu wangapi? Wawili.
Na hao wanatafuta mbegu, hawatafuti raha. Kwanza nikupe mambo mawili.
Mm.
Kuna kucheza mchezo na kuonja mchezo.
Mhm.
Sasa ule ulikuwa ni wa kuonja mchezo, apate mbegu ya mwana.
Naam.
Akishaipata mbegu ya mwana, uhusiano washaukata. Hata kama ni mlisho wa ng'ombe ama ni mvuvi, hiyo ishakatika.
Na yule bwana wa nje. Mm. Mm.
Sasa yuaja kwa huyu, maana yake yale maji, maana yake sasa mwataka kufundishwa mengine na sio ya sahihi.
Mm. Pole pole lakini.
Yale maji, nyanyangu wasema, sitasema sana, maruhani hawajapanda.
Pole pole. Mm.
Yale maji yatengeza masikio, yatengeza pua.
Mm.
Sasa niambie, maji ya mlisha, maji ya mwenye boma? Asante, karibu.
Mm.
Sasa ndio maana nikakwambia yule mtoto ni lazima atambeba, tena atamchukua wake.
Naam.
Hukumu mangapi tumfanya hukumu? Hata we babako alipokuwa yazikwa ulifanya udongo kwa udongo, mbona kusema sitemtemee mchanga?
Mm.
Kuna mambo hayawezekani kuepukika na ni lazima tuyakubali.
Je, daktari, unakubaliana na yeye ya kwamba mwanamke akienda nje apate ile mbegu kutoka kwa mwanamume mwingine, lakini arudi nyumbani mara moja tu ambayo itamtungisha mimba, arudi nyumbani na apate mapenzi na bwana yake aendelee kumpatia shahawa zingine, fataki zake, yule mtoto kuna uwezekano aweza toka afanana na babake?
Mm. Naam. Kitaalam nje. Eh. Mm. Eh. Naam. Bwanake apalilie. Mm. Mm. Afanane na babake.
Kwa wakati mwingi wanafanana.
Eh. Kweli.
Kwa wakati mwingi wanafanana.
Eh.
Hebu tuthibitishie
Kwa wakati mwingi.
Kazo anataka kukupa mkono.
kwa kisayansi. Tuthibitishie kwa kisayansi.
Watutia wasiwasi wewe daktari.
Huyu
Kisayansi ni vigumu sana kuthibitisha, lakini ninafahamu kesi kimoja ambapo bwana alikuwa ni tasa kabisa, na wakati alioa baada ya miaka miwili mama akaona ai, hapa sina nini, akaenda akapimwa, akapatikana yuko sawa.
Eh. Mm. Mm. Naam. Mm. Naam.
Ye akajipanga, akaenda akapata mwanamume mwingine, akashika mimba.
Mm. Mm. Aha.
Akafanya hivyo mara ngapi? Mara 4.
Mtoto kopi ya babake.
Watoto wawili wa kiume, watoto wawili wa kike.
Mm.
Yeah. Sasa baadaye wanafanana.
Wanafanana na huyu baba mlezi kabisa.
Sasa baadaye jamaa akasema, hey, sasa alikuwa ni mwanabiashara.
Eh. Mm.
Biashara mnaendelea kufanya kazi vizuri.
Mm.
Akahama akaenda kuishi mahali pazuri Karen.
Mm.
Baadaye akasema, ai, inabidi nioe mke wa pili.
Mm.
Yule mke wa kwanza akamsawishi, akamwambia, tafadhali mume wangu usioe, tafadhali usioe.
Mm. Mm.
Lakini yule akaona kwamba pengine huyu ana nini, ana nia
Ana nia zake.
Nia zake atakaino mali yote yeye na watoto wake,
zake. Hata akaenda akaoa. Sasa baada ya miaka miwili kuishi na huyu mke wa pili, hakuna mtoto.
hakuna mtoto.
Mm.
Huyu mke wa pili akaenda akapimwa, akapatikana yuko sawa.
Mm.
Akamwambia mzee, pia wewe nenda upimwe.
Mm.
Sasa kwenda kupimwa akapatikana kwamba nini? Hana mbegu, hakuna mbegu.
Ha, ni kisubutu. Mm.
Wakati daktari alimwambia kwamba wewe hauna mbegu kabisa,
Mm.
Akashangaa watoto wanne.
akashangaa, akamwambia daktari, mimi nitakupeleka kotini kwa maana yeah.
Hii atakana iwe movie ya Nigeria ni.
Naam.
Daktari akamshawishi, nenda ufanye kipimo kingine kwa daktari mwingine, usimwambie kwamba umefanya kipimo mahali pengine, naye atakwambia.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Sasa akaenda akafanya kipimo mahali pengine, akaonyeshwa kwamba hakuwa na mbegu kabisa.
Mhm.
Ndipo akamuuliza yule daktari wa pili, lakini daktari, mimi na watoto 4, na watoto
Mm.
Na je, kama yule bibi pengine alienda kwa ndugu yake huyu bwana ambao anafanana, kuna uwezekano labda.
wametoka wapi? Yeah. Kuna uwezekano, kuna uwezekano.
Ni kweli. Mm.
Sasa ndipo akarudi nyumbani akamuuliza, wakati mke wa pili alifahamu kwamba huyu mzee hawezi kumpatia mtoto, akatoroka.
Mm. Mm.
Sasa mzee akarudi nyumbani kwa mke wa kwanza na akamuuliza, nimepimwa mara mbili kwa madaktari, nimeambiwa kwamba nini, sina mbegu, hawa watoto ni wanani?
Mm. Mm. Mm.
Na akamwambia, mimi nilikuwa nakwambia, nilikuwa nakuomba usiende uoe mke mwingine, kwa maana huu uchi wako mimi nilikuwa nakufanya nini, na uficha, lakini wewe ukataka nini?
Mm. Mm. Na kuziba. Mm.
Shukran.
Mm.
Ukataka kwenda kujionyesha.
Mm. Hapo kwa kuziba uchi anapapenda sana huyu ni kuziba aibu.
Yapenda sana huyu mama.
Naam.
Daktari, ngoja daktari nikuulize.
Eh.
Yes.
Huyu yuwapinga sana kile kitendo ambacho nakieleza mimi.
Mm.
Lakini wewe kile cha yule shemegi atolewe mbegu atiliwe katika chupa na ya mkewe hapingi. Sasa niambie kuna tofauti gani hapo?
Sijasema sipingi, sijasema sipingi. Nilichoeleza ni kwamba hii mbinu ya kuruka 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 hati watoto wafanane, ina uwezekano wa kwamba hii kesi moja daktari anaosema ya kwamba wale watoto walikuwa wanafanana na huyu mume na ili hali mbegu alikuwa hana, kuna uwezekano wa kwamba mke
Naam.
Kumbe kwa
wake labda alikwenda kwa ndugu
Naam, naam.
ndugu.
ambaye anafanana na huyu, na sisi tuwaona ni kama ambaye mazingaombo ya kisayansi ama ya huyu, lakini Ni ndugu yake.
Mm. Lakini nataka muelewe Kadzo, kule kuruka si kumaanisha kuruka moja kwa moja. Alikuwa anaficha kile kitendo, kule kuruka hivi, kuruka hivi.
Ndio maana mwisho ninawafafanulia
Kwa hivyo si kwamba eti anaruka tu hivi kama mwehu, a si namna hiyo.
Oh, ni ile mechi. Ni ile mechi. Oh, nimeelewa.
Kwa hivyo Kadzo, Kiafrika kuna mbinu mbalimbali labda za kwenda maabarani kama ulivyosema, kama IVF. Je, katika mtazamo wa Kiafrika hizi mbinu zina madhara, huwa zaungwa mkono? Umetupatia mbinu moja ambayo ilikuwa ikitumika kwa sasa hivi, kunaweza kuwa na mgongano gani kati ya usasa na Uafrika katika kupambana na utasa kwa wanaume?
kuna mgongano mkubwa na Waafrika hawajajikubali, na hilo nitaongea kila siku.
Naam.
Kujikubali hapo
Hapo na kuunga mkono na miguu.
Hapo na kuunga mkono kabisa Kadzo.
hawajajikubali hata
Hata mimi mikono na miguu na kuunga.
Naam, naam.
lakini hii elimu iliyoingia kidogo, wengine tunafafanuliwa hii elimu ya kisasa, lakini ukifuata ile ya kina babu sima kwa mvure hawajaikubali.
Hii elimu ya kisasa waipinga wewe? Naam. Sasa hii elimu ya kisasa kwa nini unaipinga Kadzo, na wale ambao wanakuunga mkono?
Hii nayo sijaipinga, isipokuwa yaingililiana.
Naam.
Kwa sababu gani? Yule kama hawezi, huyu daktari anasema kama hawezi atafute mtu rafiki yake atolewe mbegu, ama sivyo alivyosema.
Tutoke hapo kwa wanaume kidogo, iwe ni mke ndiye hawezi. Je, laweza tatuliwa vipi kwa hii mbinu ya kitambo kwamba sasa aambiwe bwana afanyeje sasa? Anaoa mwingine ama ataenda nje alafu alete mtoto
Hebu kaza watu
Sasa wacha Kadzo atuambie.
ama inakuwaje Kadzo?
Sasa ukisikia mdundiko ni hapo.
Huo ni mdundiko.
Kwa sababu, na nataka nikurudishe pale nilipoanza, mwanamke kukubaliwa kwa boma la wenyewe na kisa kama hicho haiwezekani.
Naam. Naam. Haiwezekani.
Mimi mwenyewe nikiwa shahidi, Mavya alisimama mlangoni akachukua nguo za yule mtoto wa wenyewe akazitupa.
Naam.
sema uzai wewe.
Na kama una nguvu usizitoe wewe, mwambie mwanao azichukue azirudishe ndani. Na yule mama hana mtoto. Wamama walia, sikudanganya.
Naam.
Na hichi kitendo kusuhulishika, yule mwanamke akasema, mimi niko radhi kama sizai mtoto maumbile kama mimi na hana makosa, nampa ruhusa mume wangu aoe, aje hapa aje azae,
Naam.
Au mke wa pili
angalau na sisi mke wa pili niheshimike, hata mimi mimi pia niheshimike.
Kwa hivyo hilo ndo suluhu.
Nakwambia yule bwana alioa, akatoa mwana akamweka pale, wakaja wakazaa mwana wa kiume. Sasa baada ya paukwa pakawa, hiyo hadithi hapo katikati mpaka imeishia leo, utatamani kuzikwa na ungali hai.
Naam. Kwa nini?
Madharau.
Madharau ya yule ambaye hakuwa na mtoto.
Yule ambaye hana mtoto jinsi anavyodharauliwa.
Naam, naam, naam. Na mtazamaji, hayo ni masuala ambayo wengi wanapitia wanandoa katika jamii. Twamalizia na kauli za mwisho za washiriki wangu, alafu tuweze kuchukua kauli za mwisho za vile vile jopo langu hapa tukimalizia. Watu wawili watatu hapo, kuna swali, maoni tukifunga.
Majina hapa Bajaji Swali. Ningependa kusema wanaume wana siri mingi. Kama mwanaume ataweza kujikubali, ajue ya kwamba hawezi zalisha. Usifiche mkeo, mweleze ya kwamba huwezi kuzalisha juu ya kupenda yule atakubali vivyo hivyo. Ukijikubali maisha yaendelea.
Jikubali eh? Aha, nyuma.
Kwa jina ni Mary Gathoni. Nina swali na pia maoni yangu. Shida, mi naweza sema shida ni wanaume. Juu hata kwa ndoa wengi hawaongelelei shida yenye inakumbana na ndoa yao.
Naam.
Wanajifichia, wajua, juu wana ile pride, hataki kuisema. Lakini sasa ikipatikana ile yenye wajifunze kule kuongea na kusema maoni yao, pia watapatikana kunini kusikizwa. Alafu swali yangu ni, je, kuna zile shirika zenye zimeletwa ya kufunza watu hata about kama ni hiyo tasa, gumba, na pia kuwapatia yale maoni ama solutions kukumbatana na hayo shida hizo zenye tunapitia.
Naam. So, na. Asante sana. Aha. Hebu tusikie sauti ya mabinti moja kwa moja alafu tutakuja kwako tumalizie eh?
Kwa majina naitwa Deborah Munyoki na niko na swali kwa daktari. Juu kwa wanawake tumekuwa tukisikia yani maswala kama hayo, mwanamke akitembea sana nje, inawezekana ametembea sana, amekuwa akitoa maybe mimba hivyo sana sana sana, inaweza akakuwa tasa.
Sasa kwa mwanamume yeye amecheza sana, amekuwa akitoa tu hiyo mbegu kila saa kila saa. Alafu ikikuja kwa ndoa haezi zalisha. Inaweza kuwa kwamba hiyo mchezo amekuwa akicheza huko nje sana, alafu amekuja kwa ndoa haezi zalisha. Inaweza kuwa ndio inafanya pia mwanaume anaweza kuwa tasa.
Asante. Tumalize nao bwana hapo tukifunga. Naam, naam, naam. Aha.
Okay, asante. Nina maswali mawili.
Moja, uliza moja alafu tumpe mwenzako.
Swali la kwanza, oh, swali nauliza vile umesema huyu mwanamke alienda nje kapata bwana mwingine, kurudi naye tena kashiriki tendo la ndoa na bwanake, huyu mtoto akuje akizaliwa afanane na huyu bwana. Inamaanisha kwamba tuseme mwanamke amepachika mimba, so aachane na bwanake, ni lazima aendelee kushiriki tendo la ndoa ndio huyu mtoto awe kamilifu, ama akishapata tu mimba ni hivyo anaweza acha kushiriki tendo la ndoa na mtoto baadaye?
Swali zuri. Sawa, asante. Daktari, nafikiri maswali ni matatu hapo, utajibu la kwanza moja kwa moja tumalizie. Mume kucheza nje sana kabla ya kuoa inaweza kuwa tatizo ama sababu ya kuwa gumba.
Ama mke pia.
Au mke pia. Ndiyo inaweza kuwa sababu, kwa maana tukicheza cheza nje sana, uwezekano wa kupata magonjwa ya zinaa ni mkubwa sana.
Mbali na magonjwa, swali lake ilikuwa ni kule kutumia mbegu sana nje ovyo ovyo.
Mbali na magonjwa, kutumia mbegu sana nje, la
Ya kwamba hata
La.
la
utamwaga zile mbegu zako
Na ziishe.
la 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 la.
kuu zile za gredi zote.
Naam.
Kwa maana mbegu zinatengenezwa kila baada ya siku 90.
Naam. Aha, swali jingine.
Lakini sasa uwezekano wa kupata magonjwa ya zinaa na magonjwa mengine ni mkubwa sana, na huo unaweza ukaleta utasa.
Naam. Swala jingine ni la mtoto kukomaa kama alivyosema. Je, wakati mama amepata tu mtoto, ampata mbegu toka nje, ni lazima akomazwe ama anaweza komaa mtoto mwenyewe hata asiposhiriki?
Akishapata hiyo mimba, mimba itaendelea tu, hakuna shida yoyote.
Dhana hiyo ni
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni dhana.
dhana.
Hiyo ni dhana, yeah.
Mwisho kabisa bei.
Sasa bei ambayo bei inakuwa ni shida kidogo, kwa maana bei ya kufanya IVF hiyo nini ya mahabara ni kama 400,000, na hicho kinakuwa ni kizuizi kikubwa.
Kizungumkuti. Aha.
Ni huku Kenya tu daktari, ama ng'ambo pia ni ghali hivyo hivyo?
Mbali na IVF. Yeah.
IVF tunafanya hapa Kenya, mimi nafanya IVF. Na kile ambacho tunajaribu kufanya kwa sasa hivi, tunajaribu kuongea na NHIF ione kama inaweza ikakadiria at least kiwango fulani kugharamia kiwango fulani cha hii bei hii.
Iweze kugharamia. Naam.
Kwa maana ikigharamia kiwango fulani, watu wengi zaidi wataweza kupata nafasi ya kupata nini mahabara.
Na je, mbali na IVF, infertility ile mwanamume ni gumba. Bei ni hela ngapi ya kumtengeneza zile shahawa, zile fataki zake zile ziweza kufanya kazi?
Ya kumtengeneza yeye mwenyewe awe sawa, labda zirudi.
Hiyo itategemea kwanza shida iko wapi.
Naam.
Kwa maana shida inaweza kuwa kwa zile namba idadi iko ndogo, ama inaweza kuwa kule nini hazitembei vizuri, and so on.
Idadi.
Lakini ikiwa ni hivyo, kuna madawa ambayo tunaweza tukatumia kujaribu kurekebisha, tuone kama kukadiria.
Kwa kukadiria inaweza gharimu kiasi gani?
Ni kama 50,000 hivi, kama 50,000 hivi.
50,000. Asante.
Yeah.
Dan, sekunde 30.
Bwana Lofty, lazima wanadamu, wanaume kwa wanawake waweze kuelewa sababu muhimu ya wanandoa kwanza ni kuwa pamoja, ile tunaita companion na mapenzi.
Aha.
Watoto ni ya pili, ni nyongeza tu.
Nyongeza. Aha.
Kwa hivyo watu lazima wapendane. Ikiwa mumepata watoto, hamujapata watoto, jikubalini, mupendane. Maana ndoa ni ya watu wawili, watoto nyongeza. Hata wale watoto mkiwapata, kuna siku watakuja, wataondoka, watawaacha nyinyi wawili.
Asante. Nyie wawili. Santa. Kazo.
Mimi langu nawaambia, hujafa hujaumbika, na jinsi ulivyo ijue hali yako na uikubali.
Wapashe.
Manake sasa mwajiona mwajua, kumbe njembe tu halina mbegu. Pengine mimi sijasema, usende ukanipeleka mbali, lakini jijue hali yako na uikubali, na zaidi ya yote siri yako iwe yako, ama kama una mkeo iwe yako na mkeo.
Unsema.
Asante sana. Bila shaka ni kauli za mwisho za Kadzo Ndundi, mshauri nasaha, mshauri wa ndoa, vile vile Dan Mgera, mshauri nasaha, pamoja na Daktari Kireki Omano ambaye ni mtaalam wa utasa na ugumba kutoka hospitali kuu ya Kenyatta hapa nchini. Shukran sana kwa kutazama Kimasomaso. Nimekuwa wako Lofty Matambo. Nasema asante vile vile kwa washiriki wangu ambao wameuliza maswali mazuri kabisa. Asanteni sana kwa kuweza kushiriki na kuuliza maswali na hoja za haja. Asante sana, nitaondoka, nitakuacha na taarifa zetu kwa lugha ya Kiswahili.